Nao kuwa nafika hospitali nikiwa naumwa, naambiwa dawa hazitoshi, napewa dawa kidogo, mara naambiwa niende nikanunue. Kwa uzee wangu huu, ninakuomba hizi hospitali zetu mtusaidie ziwe na dawa za kutosha. Je, sisi wazee wa makamo hivi tutafanya nini? Nia na madhumuni tunataka tutibiwe vya kutosha. Mimi huwa natibiwa ile hospitali ya Nyerere hapo Buswelu Bondeni. Naomba mtusaidie hospitali zetu ziwe na dawa za kutosha. Pili, ninaongezea kwa uzee wangu, ninapopita na kuzunguka barabara yenyewe inakwenda inarukaruka mpaka kiuno kinauma. Na kuomba mbunge, hizi barabara zetu uende ukazifanyie kazi huko bungeni kwenu.
Tuna majungu mengi. Pointi ni kwamba wasikudanganywe, wasifanyaje. Hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu. Pointi ni barabara. Barabara zetu ndio shida. Hakuna cha maji, yote tumefanya, wote wanaongea. Mwenyekiti asikufumbe, ni baba yangu. Pointi ni barabara, tunataka barabara basi.
Kwa kazi nzuri unazozifanya kwa tasnia yetu ya bodaboda, unafanya vizuri sana, lakini shida kubwa ni watu hao walioko chini yako. Kwanza hawapendi kutushirikisha sisi kama bodaboda.
Kana ni kweli na hili tutalichukua, ingawa ni kwamba dawa tunapokea kila baada ya miezi miwili. Pia vile vile makundi ambayo yanapata msamaha ni mengi, ambao ni wazee na watoto chini ya miaka 5. Ndio maana serikali ya awamu ya 6 ya Samia Suluhu imeamua kuweka bima kwa wote, lakini kabla hatujaanza tunasisitiza watu wote, jamii kate bima ya jamii ambayo ni 30,000 kwa kaya.
Naitwa Uswege Jacob, ni mhandisi kutoka TARURA wilaya ya Ilemela. Katika mwaka wa fedha huu 2024/25 tunao mpango wa kujenga hiyo barabara, kuiboresha kwa kiwango cha zege. Tulianza kujenga kipande cha mita 200, pia katika mwaka wa fedha huu ambao umeanza mwezi wa 7 na unaendelea, tutakijenga pia kwa kiwango cha zege mita 250, na tunazo milioni 200 ambazo zitakwenda kutekeleza mradi huo.
Swala nimeshaanza kulipigia kelele bungeni kwa sababu ni kweli pesa haitoshi. Tunaweza tukalaumu TARURA, ndio ni wajibu wetu, lakini bado pesa haitoshi. Kwa jukumu nililonalo mimi, na tayari nimeshaitoa hoja hiyo wakati wa kuchangia bajeti, nimeomba bajeti iongezwe. Ni manispaa ya Ilemela tunapunjwa, pamoja na jiji la Mwanza wanapunjwa. Wao wana bilioni 4, sisi tuna bilioni 3. Lakini ukienda mikoa mingine kama Temeke, sijui wapi huko manispaa zingine, wana bilioni 8, wana mpaka bilioni 12. Lakini hadhi ya mji ni hii ya hapa. Kwa hiyo tuna kazi ya kufanya kama wawakilishi kuhakikisha tunadai bajeti ya TARURA iongezwe. Kwa Mwanza kwa kweli bajeti ni ndogo na haitoshi. Kwa hiyo kwa ile ambayo haiko kwenye bajeti, zaidi ya kilomita 1000 haziko kwenye bajeti ya TARURA, lakini ndizo nyingi ambazo barabara za mitaani ambazo ni mbovu. Ndio maana tunakwenda na kauli mbiu yetu ya Ilemela ni yetu, tushirikiane kuijenga. Kuna mahali tunawasiliana na wenye viti wa serikali za mitaa, tunakusanya wananchi, tunafanya matengenezo. Lakini hili manispaa yetu imeliona tayari kwenye bajeti ya mwaka huu, na ni wakati wote tutapokea, wametenga milioni 564 kwa ajili ya kununua greda ili iweze kuja kusaidia katika barabara zetu, ili wakati serikali kuu inajipanga kwa bajeti ya barabara, basi walau manispaa iweze kutengeneza, kufanya matengenezo madogo madogo katika mahali. Wameagiza maroli, wameagiza mawiloda na mambo kama hayo, ili kuja kuweza kuziba pengo ambalo TARURA wako nalo. Niwaombe tuwe na subira kwa sababu wameshaagiza, tuna imani mwaka huu wataleta. Lakini pia zimetengwa milioni 500 kwa ajili ya matengenezo tu haya madogo madogo ya kawaida. Kwa pale panapokuwa na nguvu za wananchi, basi na serikali kwa maana ya serikali za mitaa, kwa maana ya manispaa yetu inachangia, lakini bado mfuko wa jimbo pia huwa tunatenga kwa ajili ya barabara. Na ndio maana mara nyingi tunasema mwenyekiti, hamasisha watu wako, changeni hela mafuta, mbunge analeta greda, tunatengeneza kwa sababu yanakuwa yako nje ya bajeti ya TARURA. Kwa hiyo katika hili Hatuwatetei TARURA, lakini pesa wanayopata haitoshi, ndio maana tunatumia mbinu nyingine ya kuweza kurekebisha mabarabara yetu.